Bana. Kuja. Kalia nikupee story.
Aye.
Wewe leo, ayeyeye, mimi nimeona shida.
Umeona kifo na macho.
Mimi nakwambia ndugu yangu, nimeona kifo hivi na macho. Nimetoka kwa mdomo ya simba. Sasa mimi nimeenda club.
Aye.
Kujinice kama kawaida.
Aye.
Nikapatana na huyu mama mrembo hivi.
Ehe.
Hey, mama ameana.
Mkubwa hivi.
Ana makalio mzuri wewe.
Aye.
Hai. Sasa huyu mama akaona mimi na tundevu twangu akafurahia.
Aye.
Akaniita sasa, na mimi nikasema safi sana.
Aye.
Akaniita akaniambia, tunaweza share meza. Nikamwambia safi. Akaniambia utakunywa nini? Nikamwambia mimi sikwangi mlevi sana, lakini ukinibaia kidogo tu ya kuonja safi. Si nikaingia na box.
Aye.
Kanunua kinywaji, sisi ndio tukakunywa. Zetu zika nice.
Aye.
Akasema sasa, I have a car. If you don't mind driving me back home because you're not drunk as me.
Aye.
Ah, mimi nikasema
Basi nimejipatia mwenyewe.
Jackpot.
Eh?
Ndio hiyo.
Aye.
Ah, so unajua sasa hivi vijana siku hizi tunapenda kupambwa.
Bita nayo. Ndio hiyo.
Vitu mzuri mzuri kakangu.
Kabisa.
Ndio hao sasa sisi tukaingia kwenye gari, mimi nikawakisha machine, nikampeleka nyumbani. Na unajua ni wapi?
Wapi?
Wacha tukaingia huko Kileleshwa.
Si hapo umeisha.
Kwa apartment.
Ehe.
Mansion. Ah, mama anaishi vizuri wewe kakangu. Nikaingia kwa hiyo compound.
Aye.
Kuna magari ya kifahari. Unasikia V8. Ah, sijui kuna V9. Sasa sijui hata yeye ametoa wapi V9.
Aye.
Haya hapa kuna Lamborghini, magari ya kifahari.
Aye.
Magari. Ah, wacha. Sasa mimi nikasema hapa nimefika.
Ehe.
Tukaingia kwenye nyumba. Sitting yani imepambwa vizuri.
We.
Mama akasema, are you still hungry? Can I find something to eat?
Aye.
Nikasema, anything, anything, I'm good. Ah, mimi nikaletewa hapa samaki kakangu. Samaki wa kupakwa. Ah, mimi nikafurahi.
Ukaona umefika Kisumu yenyewe.
Nikafurahi.
Aye.
Ah, alafu nikamalizia na kawaini. Sasa akasema, cause it's late, you can go back home, you can spend the night here and so nini nini. Sasa maswali ikaingia kwa kichwa. Huyu mama kweli hana familia?
Aye.
Ni mfanyikazi tu kwa hii nyumba. Ana pesa kama ghasia. Pesa ipo.
Aye.
Mimi nishapewa, nishakula, nishakunywa huko tayari. Unaona?
Aye.
Mama shaanza kuwa mzuri. Ananiita majina mazuri mazuri. Unaona? Kijana yangu, my son.
Roho naona imekuwa safi.
Unaelewa? Unapendeza.
Aye.
Tundevu tundevu anashika pia mimi nafurahi.
Uwe, aye.
Ah, ushaifurahi wewe? Ah, umewaisikia ile kujikuna hapa katikati? Ah, kujifurahia.
Eh.
Ah, kufurahia.
Aye.
Sasa mimi nikaanza kupiga mahesabu.
Aye.
Huyu mama ana mume?
Aye.
Hana watoto?
Ah.
Halalala. Hapo sasa ndio kizungumkuti.
Aye.
Lakini nikasema liwe liwalo.
Wacha ikue.
Chenye kitakuwa kikue.
Aye.
Eh.
Eh.
Ah, safi, tutacheza baadaye, si ndio?
Aye.
Ndio ukacheza. Go there and I'm coming, I'm coming. Yeah. So,
Aye.
mimi nikasema chenye kitakuwa kikue.
Kikue.
Akasema sasa, you see you can't sleep in guest room cause it's very dirty, you see, hakuja kuwa na mtu hapo for a long time. So we can share the same bedroom. Ah! Ah, wa. Hey. Unasikia kuingia kwa mtego sasa. Ananipa majaribu huyu mama wewe. Ha.
Inaitwa ile mbuzi inajipeleka kwa fisi.
Ah, wewe wacha sasa wewe.
Aye.
Sasa mimi nikasema, ah, safi.
Eh.
Haina mambo, unajua si ni kulala tu.
Kweli.
Unaelewa?
Hakuna kitu.
Eh, na ni mimi tu, naona ni mimi tu hapa. Tukaingia bedroom.
Aye.
Kitanda unasikia 6 by 6. 6 by 6.
Ile kitanda kubwa sana.
Kitanda inaitwa stadium.
Aye.
Unaelewa? Imetandikwa vizuri, kuna mabed sheet zimetandikwa vizuri, kuna pillow, yani nyumba imepambwa.
Aye.
Alafu kuna screen pale ndani ya bedroom yenyewe. Tukaingia tukalala.
Aye.
Kabla kujifunika, nikasikia huko bed ikiring. Ah, mama akashuka all of a sudden. Kaanza kuingia na wasiwasi.
Aye.
Hapa inakuwaje sasa? Nikamuuliza, kwani kuna shida? Akaniambia kidogo tu niangalie.
Aha. Aye.
So ye kufungua mlango hivi kutoka, nikasikia sauti ya kimwanaume, kindume, kibosire.
Na guruma. Aye.
E, babe.
Are you in? Ah, bas kimeumana kakangu. Sasa nitatokea wapi mimi?
Mm-mm.
Ninge wardrobe
Ukuta iko huku.
huku ndio dirisha ni kubwa vizuri ya kioo.
Mhm.
Sasa nitafanyaje?
Wa.
Nitasemaje?
Ah ah.
Mamangu anajua niko Nairobi, mimi natafuta. Mamangu anajua ni kijana ni mzuri anaenda kanisa.
Eh.
Ah, kumbe kijana huko ah, wa.
Eh.
Nikasema leo mi kwisha, Mola akinipe tu leo peke yake.
Ehe.
Mola, ni ushaiomba wewe na hujawahi omba.
Nafasi moja peke yake.
Nipe tu leo peke yake.
Aya.
Alafu kisha nikasikia, babe, I wanna change. I wanna take a shower. Kidogo nikasikia mlango ya kwanza imefunguliwa.
Wa?
Sasa nikasema bas.
Kusha yangu. Leo misho hapa.
Unajua nini ilifanyika from there?
Mm-mm.
Vitu zilikuwa mbili.
Viwili aye.
Viwili.
Aye.
Nipone ama kifo. Wewe unafikiria nini ingefanyika hapa kati ya hizi mbili? Nipone ama kifo?
Kubana. Huwezi chagua kifo.
Lakini sasa hapa wewe kupona inatokea wapi? Na unaona hapa ndume ishaingia, kibusiri kimeingia.
Aye.
Mlango ya kwanza ishafunguliwa.
Hmm.
Ah, nikajua hapa mimi kwisha. Kijana sikufikiria mara mbili.
Hmm.
Nikaona dirisha nikang'ang'ana kuifungua.
Mhm.
Ikafunguka bahati mzuri. Saa ile nafungua tu hivi mzee ashaingia akaniona. Akasema, "Haya we mwizi." Mimi kwa dirisha chini pap.
Ai.
Kutoka mbio, soja ndio huyu.
He.
Soja ametoa rungu.
Eh.
Wa!
Sasa huku umetoka kwa simba, huku unapatana na mamba.
Wacha chenye kilifanyika hata sitaki kusema.
Eh.
Ndio maana unaona niko na shati.
Wa.
Sitaki hata kusema.
Eh.
Ile tu kitu naweza ambia vijana, wachana na wamama wa wenyewe.
Hmm. Ni hivyo tu.
Wachana na wamama wa wenyewe.
Hiyo ni ukweli.
We, unaona niliomba vitu ni viwili, kifo, na nilikuwa nimeambia Mungu, Mungu nipe leo tu.
Mm.
Haki shala mimi nitakufanyia.
Mhm.
Mimi nitakufanyia kazi.
Hmm.
Nilitoka hivi kwa mdomo ya simba. Vijana, wachana na wamama wa wenyewe.
Hmm. Unajua kitu wewe nasema iko mtu abana fuatilia. Unaona vile wewe nasema mtu akiona kitu hivi ndo anajua ukweli yake.
Hiyo story wacha tuiachie hapo.
Hakuna shida, tutaendelea siku ingine.
Wacha niende nioge. Wacha nioge kwanza.
Twende sawa sawa.
Kuanzia leo.
Eh.
Ah, wacha